Wakili Peter Madeleka, mmoja kati ya mawakili wa kujitegemea, leo hii ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X na kuandika caption ambayo ilikuwa inaeleza kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku kadhaa zilizopita kuhusiana na moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kuweza kukamatwa na jeshi la polisi, lakini pia akazungumzia kuhusiana na daftari ambalo lilikuwa limeweza kuibiwa. Sasa yeye kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii Peter Madeleka, wakili huyu, amesema hivi. Anasema nilitaka nishangae, yani wahuni waibe daftari la kujiandikisha alafu polisi wakae kimya tu. Hongereni polisi kwa kuanza uchunguzi wa tukio hilo baya lenye lengo la kuhujumu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Poleni sana na wapatia maua yenu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika wakili Peter Madeleka. Sasa nikusomee haraka haraka hapa comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho inaendelea. Mwingine akasema kwamba vipi yule kigogo aliyekwapua bilioni 4.8 yuko wapi? Mwingine akasema sasa ile takwimu yao wameitoa wapi? Mwingine akasema tena huu msako inabidi uwe mkali zaidi kuliko hata ule wa wauaji wa mzee Kibao, maana hawa wanataka kuhamisha demokrasia yetu. Mwingine sema uchunguzi huo utaleta majibu haraka sana. Mwingine sema hakika polisi wanajivunia sana kuwa na ex kama wewe. Ni wapi tunampata ex anayekusifia dunia nzima? Mwingine sema daftari lenyewe makaratasi na majina linapewa thamani kuliko uhai wa watu. Walioiba daftari wanasakwa kama magaidi, ila waliomteka yule mama Kibiti na wengine uchunguzi bado unaendelea. Mwingine anasema kwamba mkuu, unaambiwa lipo ofisi ya kijiji ndipo lilipo kituo cha polisi. Hakuna anayeweza kuiba hilo daftari mbele ya polisi bila kushirikiana na polisi, na hakuna anayeweza kushirikiana na polisi kuiba isipokuwa CCM. Mwingine anasema mbona Mchengerwa jana alitangaza idadi kamili ya waliojiandikisha nchi nzima, ila maana yao wezi walimtumia kwanza, au hao ni wapiga kura wengine. Mwingine sema kuna mtu naamini kuwa kuna taasisi inapewa sifa sana. Mwingine sema kwamba hawa ndio waliokwapua daftari, wategemea idadi ripoti inayotumwa kwanza kwa waziri, baada ya hapo ndo wakapora hizo daftari na kukomoa wale waandikishaji. Mwingine sema watalipata ila litakuwa lina majina ya kutosha. Mwingine sema da, sema wanachunguza mengi sana. Mwingine sema ila Alikibao na Soka wapo kimya kabisa. Mwingine sema huo msako utaishia wapi au mpaka wakamate Chadema? Mwingine sema limeibiwa na takwimu zina shatangazwa nchi nzima. Mwingine sema hongera Polisi Tanzania kuwasaka wahuni walioiba daftari la kujiandikisha, naomba wahalifu hao wachukuliwe sheria kali kwa hatua. Mwingine sema na nikikipatikana husika atachangia tumkamate. Mwingine sema polisi mnaferi sana katika kushughulika na mambo muhimu sana ya nchi. Haiwezekani zoezi la uandikishaji linajaa hujuma linafanywa na waandikishaji wakishirikiana na CCM halafu nyie mnakaa kimya. Hayo ni matunda ya kutokuwa serious tangu awali. Mwingine sema wako vizuri sana kwa hawa jamaa kwenye vituo vya serious kutoka hata kipindi cha utekaji wanapambana sana, hata sisi tunaona tunawatakia mafanikio mema na kuwashika hawa watu. Mwingine anasema cha kushangaza ni kuwa wanachama wa upinzani ndio wanakamatwa. Mwingine anasema kwamba msako wa wale waliofanyia vibaya yule mama wa Chadema tumeweka pozi mpaka tupate amri kutoka juu, na huu msako wa walioiba daftari Chadema ndio waliohusika, suni tunawasaka. Mwingine anasema kwamba polisi mko bize kukamata wanachadema ambao wanapambana na huyo manyang'ao wanaohujumu zoezi hili. Nyie ndio mnaona wa maana, mnafeli sana. Hata mtu wa kawaida anaona kabisa hamuwatendei haki Chadema. Mnadhani kuwa mnawakomoa, lakini madhara yake mtayaona siku zikikaribia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kucomment kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, licha ya kwamba kila mmoja anatamani kuweza kufahamu nini ambayo kitakuwa kinaendelea, licha ya kwamba hatima imeweza kutoka. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.